Ukiwa na Yesu.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Kichwa cha ujumbe, angalia sana mvua inayonyesha juu ya maisha yako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 25. Ndiko inasema hivi: lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Look at that. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliyofanya Waamori, Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya haya juu ya nyumba yake. Kuna mambo huwa inaendelea katika ulimwengu wa roho, hatuyaoni. Kesi ya Ayubu inafanywa na hajui nini kinaendelea. Inapoongea juu ya mawingu yanayotengenezwa yanyeshe mvua kwa anga yako, mniamini na mkubali. Kuna mambo inaendelea na huyaoni na huyasikii, lakini ukiinuka kwa anga za juu za ulimwengu wa roho, utategua hiyo mitego, utaondoa hilo wingu na halitanyesha kwa maisha yako ala kwa watoto wako. Shetani anaongea na Mungu anamwambia, nimetoka kutangatanga. Naye Mungu anamwambia, umeona mtumishi wangu? Nimemwona yuko huko. Nimechokoza chokoza yeye lakini sikuweza kupenya. Ayubu saa hizo anaangalia kondoo na ako na watoto na ako na mke. Everything is alright. But it's some business that is going on in the spiritual realm. Anapangiwa mambo ambayo mwenyewe hahusiki. Mambo yanayomhusu naye hahusiki nayo, ili hali yanamhusu. Kupitia kwa Yesu Kristo tumeruhusiwa ku access any document that concerns your life. Hallelujah. Any document, any transaction that is going on in your spiritual world, you can access it. Jesus is the pin. Hata wakifunga, in the name of Jesus, naingia kwa anga maisha yangu. Shh. Jesus is the name. Akatuambia, nimewapatia funguo. Chochote mtakachofunga duniani kitafungwa na mbinguni, na chochote mtafungua duniani kitafunguliwa na mbinguni. Pokeni uwezo wa kuaccess. Inua mikono yako, sema, my spiritual world, I'm coming to you with the keys of the kingdom. Nina uwezo wa kufunga na nina uwezo wa kufungua chochote kinachoendelea katika anga yangu. Sema, I believe it. Never put your trust in things. Put your trust in Christ Jesus. Hamjaona watu wakiisha walio na uhai? Mtu ana afya anaenda tu anakufa hivyo. Hakujua kikao kilikaliwa na watu wakauza roho yake. Kuna watu wanakufa kifo ambacho si chao. Kuna watu wanawekelewa mzigo kwa roho zao ambao si mzigo wao. Within no time ng'ombe za Ayubu zikaenda. Haya. Within no time watoto wa Ayubu wakafa. Within no time Ayubu akagonjeka. Na ndiposa Yesu anasema hivi, kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakupanda lazima ling'olewe. Glory be to God.
Hana chochote. Within no time, hata marafiki zake wanamwambia, we tubu, hii haiwezi fanyika bila kutubu, we ni mwenye dhambi. Hakujua kwamba kuna kikao kilitengenezwa katika ulimwengu wa roho, na kilipotengenezwa mambo yakazungumzwa na yakaamuliwa pasipo yeye kuhusika. Oh, we are spirit beings. We need to be involved in what is going on. Usiwachie shetani destiny yako. Ayubu aliyekuwa the richest man in the Middle East, he became the poorest. The poorest. Maana anga iliyokuwa juu yake hakuwa na uwezo wa kuicontrol. Listen to me. You have access to what is happening in your life. In the name of Jesus. Where do I get this? Yesu anasema Yohana 15, lolote mtakaloomba kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atawapatia. Can you declare, I believe that? I hear you, sir, and I believe that. Chochote mtakachoomba kwa jina langu, Baba yangu atawapatia. Si mpango wa Mungu watu wa Mungu wafilisike. Our Father is glorified when we prosper, not when we are poor, not when we are in debt. No. Na ndiposa mchana wa leo lazima hiyo anga ya madeni itoke, anga ya kifo itoke. Atakaye kufa akiwa mdogo ni wa miaka 100. It's a promise. It's a covenant. Ahab akatamani shamba ya Naboth. I want you to follow this. Akashindwa, akacollude na mke wake. Mke wake maana alikuwa ndiye anabeba shetani. Akapanga njama, akapenya. Wakashika Naboth, wakaweka chini. Mungu akakasirika. I'm talking this under the anointing. Mnaweza mkapeleka mtu wa Mungu, lakini Mungu wake atamshindania. One day, one time, God will come in between. God will come. Mungu akaja akamtuma Elijah, akamwambia kwenda ambia Ahab aishivyo Mungu, maana mumeua mtu ambaye hana hatia nyinyi. Verse 25 anasema, na huyo mke wake ambaye alimchochea nitawashughulikia, maana mmepanga njama na mkafaulu. Mtajua hamjafaulu, mtajua hamjui. Hiyo anga nitaibadilisha na itarudi kwa anga yako. Ndio ninakuambia, you must be wise. You must be. Akaambia Elijah, enda ambia huyo mtu, I will pay him for what he has done. Na huyo mke wake ambaye alimchochea afanye hivyo anafanya. Wazee mnisikie. They will pay for what they have done. They will pay. Alipomaliza kusema hivyo, mke wake Jezebel hakushtuka. Angalia Ahabu na mke wake. Angalia Adamu na Eva. Kichapo kikija, akiangukiagi watu wote, kinaangukiaga the responsible party. Aha. Wazazi mniangalie na mnisikie. Akamwambia Ahab, you pay for that. Ahab alikuwa ni mjanja, anajua kuondoa kile ambacho kiko kwa anga. I want you to give me your ears. I speak something to you. Because some of the burden you are carrying today is not your burden. Somebody somewhere allowed it to come. Yesu ni njia, kuna mlango wa kutokezea. Haijalishi nani alileta kwa anga yako, unaweza ukatoka. Niliombea mtu mmoja alikuwa na wake 7. Ameoa wake 7, 7. 7. You can't believe that. Kama unatakaje? Akaniambia nataka ule wa kwanza.
Hiyo roho ikatoka na hiyo kisirani ikatoka, kwa sababu kile kilifungua mlango kuna uwezo wa kufunga. Leo hii ako na mke wake na watoto wake. Kwa nini? Ile mvua ilikuwa inanyesha kwake, hiyo mawingu imeondolewa. Na hata we leo kuna mawingu inaenda kuondoka. Ahabu aliposikia atapigwa, akajinyenyekeza, akatubu, akaomba Mungu, akavaa magunia. Kuna njia ya kuondoa kile ambacho kimetanda juu yako. Kuna mlango wa kuondoka. Kuna njia ya kutoa hiyo mambo. That cycle must be broken in the name of Jesus Christ. That cycle can be broken and shall be broken today. Mungu hawezi kutumana bure. Neno lake halitarudi bure. Halitarudi bure. Hiyo kifo ya kila mwaka lazima ifike mwisho. Hiyo laana ya madeni lazima ifike mwisho. Hizo mimba hazitatoka tena. Hizi itatoka, itakaa miezi 9 na utazaa mtoto. Wanawake tasa nyumba hii, kaa tayari leo. Going to pray for you. You see what God can be able to do. There is power in the word of God. There is power in the name of Jesus. Ahabu akaomba, na alipoomba Mungu, ile kichapo ilikuwa ije juu yake. Mungu akamwambia, okay, I have heard your prayer. Wale mnacheza na maombi, power of prayer is so powerful that you cannot ignore somebody who is praying. James chapter 5 and verse 16 inasema, the prayer of a righteous man availeth. Nyinyi mtabaki hapo na huyo ni mtu mwenye dhambi. Huyo ni mtu mwenye dhambi. Mtabaki hapo, haujui waliambianaje na Mungu wake. Haujui waliambianaje na Jehova. Akaomba Ahabu, mke wake akabaki hapo. Wamama, mume wako anaomba, omba kama yeye, jaribu tu. Wazazi, fundisheni watoto wenyu kuomba. Fundisheni watoto wenyu kuomba. Ni nani angependa kupotewa na watoto wake? Ni nani angependa kupotewa na vitu vyake? Roho yangu inaumia. Ahabu akaomba, akaondoa hiyo program, hiyo mawingu akaichapa, akaivuruga. My God. Hey. Akavuruga hiyo mambo yote, akalilia Mungu, akalilia Mungu. Ile mawingu ikatoka kwa season yake. Mungu akamwambia, kwa sababu umekuwa mjanja, nitaipeleka kwa mtoto yako. Ikatoka kwa anga yake. Yeye ndiye amechukua shamba, yeye ndiye amehusika kuua, lakini mapigo haikuenda kwake. Alipoomba, ile wingu haikunyesha wakati wake. Shh. Mungu akamwambia, kwa sababu umekuwa mjanja na hiyo mvua lazima inyeshe, kama haitanyesha kwako, naipeleka kwa mtoto wako. Ndio ninakwambia, chunguza sana ile mvua inanyesha kwako, ujue ni ipi na kwa nini inanyesha, maana kuna uwezo wa kuiondoa. Unaweza ukazuia, haitatendeka. There is power in the name of Jesus Christ. Ile wingu ikaondoka. There is healing in the name of Jesus. Wale mmeonyeshwa kaburi, kuna nguvu za kuponya. Ile wingu ikaondoka kwa Ahabu, na miaka yote Ahabu alitawala, hakuna mapigo ilikuja kwake. Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu la kuondoa mapigo juu ya anga yako. Why should you die? Yet Jesus died on the cross. He died for sinners so that they can be free. He died for the unjust so they can be justified. He died for the unrighteous so that they can be righteous before God. The power of the cross. Zijapokuwa nyekundu kama damu. What you need is to come back to Jesus. Come back to God.
Come back to God. Hakuna maskini nyumba hii. Hakuna mtu ambaye ni wa kukopa nyumba hii. Ni nyinyi mmejipeana kwa hizo roho, mmejiachilia kwa hizo nguvu, na unaweza ukatoka. Unaweza ukatoka, maana Mungu ana uwezo wake. Shida yako nini?
Kuna vitu huwa zinanisumbua.
Vitu gani?
Yaani nikianza kukunywa pombe na kunywa pesa inaisha mpaka naweza kuuza vitu.
Wewe upendi. Sisi nafikiri mtu anapenda kuuza vitu au kunywa pombe. Wewe huwa upendi?
Okay, lakini unajua nataka kunywa mara moja, lakini najipata na kunywa wiki mzima.
My God. Wewe unataka mara moja.
Napendaga mara moja tu. Lakini kuna wakati mwingine nakaga hata miezi 3 bila kukunywa.
Sasa hiyo umekunywa muda kama muda gani?
Karibu 15 years.
15 years. Hebu nipatie faida moja hiyo for those 15 years.
Hakuna.
Huh?
Hakuna.
Hakuna. Ni destruction. Are you married?
No. Bibi alipotea.
How old are you? How old are you?
I'm 33. Unajua kaa jana nilikuwa nimekunywa asubuhi.
Asubuhi. Ukakunywa nini?
Unajua naamkiaga pombe asubuhi saa 10.
You're not serious, my brother.
Okay. Si hata uliza mama.
Haya. Huyu mama ameona Mungu. Huyu ni kijana wako?
My first born.
The first born. Unaumiaga sana
Ako na wiki mzima bila kula.
bila kula.
Kunywa tu.
Ananiambia anakunywaga saa 10 ya usiku asubuhi. Akiamka ni pombe.
Kwenda tu, akaamuka nikamwambia kwani unaenda wapi? Akaniambia ninafika hapa ninakuja tu saa hii.
Kumbe anaenda kunywa. Sasa hiyo kitu, hiyo maisha imekusumbua.
Imenisumbua for long. Unajua hata nikipata kazi sikagi sana, nafutwa. Na nataka kesho, si nimekuambia na report kazini.
Bali.
Uniombe.
Kesho na usikunywe tena.
Yeah. Yeah.
Inua mikono yako juu. Father, in the name of Jesus, I want to thank you because of this man. Chochote kilichoibiwa kwa anga yako ninakuregeshea sasa. Take it. Take it now. Take it now. I break four generational curses. Kila mshale wa shetani uliowekwa kwako. Filisika. Filisika. Ninaung'oa. Naubomoa. Filisika. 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 I dismantle your plans, devil. Lose his mind. Lose his spirit. I command you, lose his life. In the name of Jesus, I destroy your power. You see that? Umefunga nini? Fungua hii nyumba. Fungua hii familia. Fungua. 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 My God. Unaona ile imefunga hii? Mnaweza laumu huyu na kuna kitu imefanya huko. That's why wakati unaombea mtu unavunja madhabahu na any point of contact. Inua mikono yako, sema every point of contact and every altar that is used to attack my life, I break it now. I pull down your kingdom. I destroy your program in the name of Utafungua. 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 Beba yote. Beba. Vunja hiyo madhabahu. Vunja yote. Vunja. Vunja yote. Vunja. Utafungua. Look at this. Look at this. Beba. Vunja hiyo madhabahu. Vunja. Vunja. Kula hiyo moto. Kula moto. Kula moto. Kula moto. Fire! Fire! Fungua hiyo nyumba. Fungua mzee. Fungua mama. Fungua wote. Wote. Madhabahu yako kwisha. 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 Fungua kazi zao. Fungua maisha yao. Fungua. Fungua yote kabisa. Fungua. Fungua yote kabisa. Fungua. Fire all over. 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 In the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Never come back again. Umesema nini hapa?
Hakuna.
Huyu hajasema kitu. That's why I always tell you, don't condemn anybody. Si wao, ni yule mbaya aliye ndani yao. Unaona? Shida si wewe. Maisha yako, you are doing that. Hata hiyo kukunywa si kupenda kwako. That's why niliwaambia never condemn anybody. Umesikia hiyo pepo ilikuwa inasemaje? Huyo ni wetu, hatuwezi kumwachilia. Na si yeye nilikuwa naombea huyu.
Kusumbuka kwako kumeisha leo. Na kuteseka kwako kumekwisha leo. You go to work tomorrow. Roho wa Mungu amekutangulia tayari.
Asante.
Uende ufanye kazi.
Amen.
Na kitu kilichopotea Bwana Yesu amekuregeshea.
Amen.
You are no longer empty again. You are a new creature in Christ Jesus. You are under arrest. Mnaweka maji kwa moyo kwa namna gani? How do you do it? Do it here now. Do it here. Do it here. Beba, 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 haraka. Beba, fungua moyo. Fungua moyo na utoboe hiyo maji. Fungua. Look at this. Fungua. Fungua. Mnaweka moyo maji kwa moyo namna gani? How do you do it? Beba na utoe hiyo maji kwa miguu. Toa. Toa yote. Mwambie toa. Mwambie toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Toa yote kabisa. Toa. Toa maji. Toa maji kwa moyo. Moyo toa yote kabisa. Do it quickly. Quickly. Beba mizigo. Beba hiyo maji. Fungua moyo. Unafungua? Umeona moyo? Umeona? Eh? Unaona moyo? Eh? Haya, toa maji yako. Toa hiyo maji yote. Bomoa, bomoa yote kabisa. Bomoa. Bomoa yote. Bomoa yote kabisa. Vomit out. Tupa nje. Tupa nje. Vomit out. Tupa yote yote. Tupa yote nje. In the name of Jesus. Aya, mnaona barabara? Mnaona barabara? Hii si makao yenu. Hii ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Okay. 1, 2, go! Never come back again. I set this man free in Jesus' name. Unaitwa nani?
Naitwa Nelson Shaban ama Wawire.
Shaban Wawire.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Kakamega.
Aha.
Yeah.
Shida yako ilikuwa nini?
Sasa hii shida ilikuwa inafika tumbo inafura na sijakula kitu.
Aha.
Nikihappen nikule kitu nimeharibu kila kitu.
Iki happen ukule kitu, unaharibu kila kitu.
Sasa nimeharibu kila kitu kabisa.
Sasa umeishije bila kula?
Sasa nikaenda hospitali, nikapima H.
Aha.
pylori, amiba, vitu mingi, nikapewa dawa.
Aha. Aha. Aha.
Nikikunywa dawa sioni kitu yote ikifanyika. All of a sudden miguu ikaanza kufura.
Aha. Let me see.
Nikaenda.
Oh. Look at this.
Hata saa imekuwa nyepesi.
Eh?
Saa inasikia hata iko nyepesi.
Imekuwa nyepesi. Patia Yesu makofi mazuri.
Saa ikifika usiku mimi kulala kwa kitanda ni balaa.
What happens?
Nikilala nikijaribu nilale hivi kuna kitu inakuja inakaa hapa. Nikijaribu kusunguka najikuta nimeamuka. Sasa yani sitaki nikae mahali kuna kama kuna comfort hivi. Nataka nikae mahali flat hivi. Kienda kukaa chini hata mpaka saa nyingine naenda sitting nasema wacha nilale hapa.
Sitting room.
Yeah.
Inakutoa bedroom.
Inanitoa.
Sitting room.
Nikifika pale sitting room nakaa kwanza kwa kiti, nipembeleze kausingizi kama kakikuja, nijitandika hapo chini.
Oh. Oh.
Nikienda hapo chini inakataa. Nashinda nikizunguka kwa nyumba tu usiku mzima.
Usiku mzima.
Saa hii
Hebu tembea tembea hapa. Just walk around. Oh my God. Tembea tembea. Unasikiaje sasa? Iko light.
iko light.
Ile ilikuwa imefunga maisha yake imeondoka. Now is free. Unaweza ukaruka. Hebu ruka ruka nione. My God, my God. Hey, hata mazoezi iko. My God. Haya. Twende. Hapo. Cheza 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 cheza. Twende. Hapo cheza. Haya. Wapi vigelegele vigelegele kwa Yesu jamani. Hey. Kwani unamjua?
Huyu ndiye mume wangu.
Haya. My God. Huyu ni mume wako.
Ni mume wangu.
Same house.
Imekuwa shida, ilianza September. Mi kutoka September sijai October 2 months sijaipata amani kwa hiyo nyumba.
September, October. Those are 2 months.
Hata this week sijaingia mahali naendanga kibarua.
Kwa nini?
Kutoka Monday tumekuwa tukizunguka tuende hosi. Sasa kufikia jana tunazunguka tu, mara tunapelekwa, tunaambiwa tuende medical, watu wa medical wanasema hapana, tutasaidika huko, tunarudi tunaingia Sinai juu tunatumia kadi yenye NHIF. Wanasema hapa usaidizi wenu haiko hapa, endeni sijui town, tukaenda town. Sasa ilifika jana mimi nikaona nimefika mwisho juu leo ilikuwa inafaa tulale Kenyatta.
Oh. Yeah. Leo alikuwa alale Kenyatta.
Leo hii ilikuwa lale Kenyatta jana ama tuamkie mapema sana.
Oh, mpatie Yesu makofi mazuri. My God.
Oh. So
Hata hizo picha tuko nazo pale.
mko na picha? Let me see those pictures.
Sasa kifua nikaambiwa iko na maji mingi.
Kifua?
Iko na maji mingi.
Hii.
Hii.
Kifua iko na maji mingi.
Alafu sasa kuna ingine. Nikaambiwa liver iko na kitu kama fatty, yani mafuta, mafuta.
Mafuta, mafuta. Okay. Hiyo ni scan.
Hiyo ni scan.
Okay. So ni x-ray na scan.
Yeah. Sasa wakati tulitoka kwenye tulikuwa tumetuma medical, kaambiwa turudishe result. Sasa ilikuwa usiku, yule daktari alinituma au kuwa alikuwa amebadilisha.
How do you feel now?
Sasa hii hata ninaona nikipata kama mattress tu mahali.
Usingizi tayari imeanza kuingia.
Inakuja kabisa.
Kabisa, unasikia kulala.
Yeah.
Unaona kile kilikuwa kinafunga usingizi kimeondoka. Sasa kikiondoka lazima usingizi ikuje. Na kukula, na nataka uende pale. Mara ya mwisho ulikula ukasikia umeshiba lini?
So kuanzia nini August kurudi nyuma.
August kurudi nyuma.
Yeah.
Kwa hivyo September, October hujakula ukasikia.
Sijasikia hata kama nakula kabisa.
Kwa hivyo ukikula leo ni muujiza. Jamani, tupatie Yesu makofi mazuri. Loose. Loose this man. Loose his mind. Loose his spirit. Come out, devil. Come out. Loose this man. Toa vifungo. Toa vizuizi. Toa vikwazo. Toa zote kabisa. Toa kifo. Toa kifo. Toa yote. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Every poison. Vomit out. Every poison. Come out, devil. Loose your hold. Toa kifo. Toa kifo. Beba. Beba kifo. Kifo. Beba mizigo yako. Beba. Beba kabisa. Vunja hii madhabahu. Vunja. Vunja yote kabisa. Vunja madhabahu yako. Vunja. Waachilia roho ya mwanadamu. Toa hiyo udhaifu. Toa hiyo uzito. Toa hiyo mizigo mizito. Toa yote kabisa. Toa. Na vunja roho ya kifo. Na funga utawala wako. Toa yote kabisa. Toa kifo. Toa. I break every bondage. I break every power of the devil. I destroy your work, Satan. In the name of Jesus. Naweka damu ya mwana kondoo. I release the power of the cross. Jesus died on the cross so that this man is free today, so that he can live and glorify God. I release the blood of Jesus, I power of the cross. Nafungua roho yako na kufungua na mwili na kutoka kwa hiyo kifungo. Go! Never come back again. Naweka mwanadamu huru. In Jesus' mighty name. My Jesus. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kukula.
Ulikuwa huwezi kula. Sasa unasikiaje? Umepata nguvu?
Hata kusimama ni shida.
Kusimama shida.
Ilikuwa shida.
Ilikuwa shida. Na saizi unasimama. Hebu nyosha mkono ukasema asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
My God. Guy. Ulikuwa huwezi kusimama? Hebu tutembee namna hii. I want to show you spirit ikipona mwili umepona. Twende. Tembea. Tembea. Aleta akiwa ameshikiliwa. My God. Hiyo sasa ni ya mwili. Hiyo ni ya mwili sasa. That is now strength that comes from eating. Ya roho ikishapona, mwili tayari imeshapona. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. God. My brothers watching there at home, look at this man. Look when he's coming. Analetwa akiwa ameshikiliwa na Yesu ametenda. Sasa anaweza akasimama. Go home with joy. Go home with peace. Sema asante Yesu. Mwambie asante Yesu.
Asante Yesu.
Sitaki kuvaa.
Sitakufa.
Nitaishi.
Nitaishi. Kazi mingi.
Niko na kazi mingi ya kuhubiri Yesu. Haleluya. Sema hata mimi niko na kazi mingi ya kufanya. Haleluya.